Kama leo nasema ukifika nyumbani ukihitaji baskeli ipo, ukihitaji pikipiki ipo, ukihitaji gari ipo. Sasa kwa mnyonge kutakuwa na baskeli, kwa mtu wa maisha wastani kutakuwa na pikipiki, kwa mtu wa maisha juu kutakuwa na gari. Sasa wewe baskeli ipo, pikipiki ipo, gari ipo, yani dogo tumelipata na kubwa tumelipata. Ukiwa na dharura, ukitaka kusafiri kwa meli unaweza, ukitaka kusafiri kwa ndege unaweza. Sasa manake wewe una uwezo wa aina zote. Kwa hivyo na sisi Mwenyezi Mungu katupa uwezo wa aina zote. Fadhkur ya bunayya, basi kumbuka mwanangu we, fadlallahi alaika, fadhila za Mwenyezi Mungu juu yako, wa ala walidaika, na juu ya wazazi wako. Kumbuke kuwa Mungu kakupa fadhila wewe na kawapa fadhila wazazi wako, kawapa neema nyingi wazazi wako, na wewe umezikuta hizo neema kwa wazazi wako, basi usisahau, unakumbuka hayo muda wote. Wa iyaka, na tahadhari, wal kibra, na kiburi, wala adhamata, na utukufu, fa innahuma min amali shaitani, kwani viwili hivi vinatokana na matendo ya shetani. Kiburi, usijione we mkubwa kuliko wote. Utukufu, usijione kwa wewe umetukuka kuliko wote. Watu wakikunyanyua wewe jishushe, wakikutukuza jifanye wa kawaida. Isiwe tena watu wanakunyanyua na wewe unanyanyuka, kutoka lifti mpaka Apollo, yani unakwenda tu mpaka angani, unanyanyuka tu. Watu wakunyanyua na wewe unajinyanyua tu. Wakikunyanyua wewe jishushe, ndio itapatikana ule wastani. Wakikutukuza wewe jifanye wa kawaida, ndio itapatikana ule wastani. Lakini ikiwa sasa wakikutukuza unajitukuza, wakikunyanyua unajinyanyua, itakuwa balaa. Mwisho mpaka kikombe itabidi siku ya shughuli uandaliwe kikombe chako maalum cha kahawa, upewe kikombe cha mwingine yote. Ndio sasa ushaanza kuja juu, unaanza kuchaguliwa maeneo, utachaguliwa vikombe, watu wa kukaa nao, nini, kidogo kidogo, ndio hivyo hivyo. Na ukiwa kiongozi hasa mwenye imani ya dini, usipendelee sana kutukuzwa. Yako yale ya heshima ya ukubwa, lakini sio kwamba wewe unayapenda zaidi yale kukupeleka juu. Hayo ni vitendo vya shetani. Wa huwa lilmu'minina, na huyu shetani kwa waumini ni adui mubin, ni adui aliyejitangaza, si adui anayejificha, adui wa wazi, kajitangaza kabisa, na Mwenyezi Mungu kamtangaza hivyo, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu, hakika shetani kwenu adui, na nyinyi sasa mumfanye kwa adui, mumuhesabu kwa adui, si rafiki. Hasa adui ambaye hajifichi. Tena wewe unapata tabu vipi kumfahamu kuwa ni adui yako? Wa alam, najua anni, kwamba mimi lam ab'ath ilaika bikitabi hadha, sijakuletea wewe barua yangu hii liamrin balaghani anka, labda kwa jambo lolote limenifikia kutoka kwako. Sina taarifa mbaya kuhusu wewe. Usije ukasema oh, sasa hayo mabarua matakriri yanakuja manake mimi nimefanya kitu kibaya. Isikutie wasiwasi. Hizi ni nasaha za kawaida. Na hili jambo muhimu sana kulizingatia. Wakati mwingine mtu anaweza kukupa nasaha za kawaida tu, lakini wewe ukachukulia au kuna jambo au kuna mtu kamwambia au hivi au hivi, kwa sababu sisi tabia zetu tuliojijenga, hakuambii mtu neno mpaka ukalisikia jambo. Hata lile zuri hakuambii mpaka ukasikia maneno huko pembeni. Ikiwa umesifiwa ndio akuja kwambia watu wanakufyagilia bwana, maneno ya vijana wanakusifu sana kwa sababu kasikia. Na ukipondwa bwana kaa vizuri, kuna watu wanakuchukia. Hatusemi ni baya hilo, lakini sisi hatuna zile tabia za kupeana nasaha bure bure, hatuna. Sisi tunasubiri mpaka upate jambo ndo upeleke, ndo tabia zetu. Hata haya tunayosema siku zote, mambo ya kutembeleana. Zamani watu wanatembeleana tu kwa makapanga tu, wiki hii natembelea watu. Lakini siku hizi ukimwona mtu kaja kwako utajua kuna nini tena, mbona kaja kwangu? Kwa sababu hakuna tabia ya watu kutembeleana. Akija basi liko jambo, na akisema amekuja kutembelea tu kujua hali yako, atakutia wasiwasi mwezi mzima. Akiondoka yule kweli ndo kaja hana jambo yule, labda alishindwa kunambia, labda palikuwa pana nani, labda ilikuwa hivi, au kaghairi kapigwa simu ghafla. Hili Litakuletea wasiwasi, kwa sababu hatujajenga zile tabia za kutembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tatizo kubwa kwa kweli, kubwa sana. Na wewe peleleza. Au mtu muda mrefu hamjaonana, halafu ghafla akakuletea kilo moja ya nyama hivi, steki. Unaweza usiile. Sijui akapiga ndumba huyu, sijui hivi, kwa sababu tumekaa sisi kiroho mbaya tu. Kwa nini? Yeye kaniona ndo na shida ya nyama sio? Au ananitukana au hivi, mijadala tele inazuka katika jambo la kheri. Kwa sababu hatuna tabia kufanya na kheri. Ndio tulivyo. Haya, kwa hivyo anamwambia usifikiri kuna jambo limenifikia kutoka kwako. Fama araftu min amrika illa khair. Mimi sijajua katika jambo lako isipokuwa mambo ya kheri tu, lakini naendelea kukunasihi tu basi. Tumefahamiana? Yaani si hata kwenye mambo ya michezo, ukiona timu inafanya mazoezi kwa nguvu, unajua kuna ligi au kuna mechi. Yaani hakuna ile labda ratiba tu ya kwenda tu kawaida kama hakuna chochote Ndio kama hivi tuko. Haya. Ghaira annahu, isipokuwa hakika ya jambo balagha ni anka au isipokuwa kwamba imenifikia kutoka kwako shay'un, kitu min ijabika binafsika, cha kidogo kujishangaa we mwenyewe. Kuna kibru na ujubu, vitu viwili tofauti. Kibri ni kuwatambia watu wengine ukajiona mkubwa, lakini ujubu ni wewe mwenyewe tu kujisikia, kujihisi hivi kwamba mimi smart. Unaweza kuwa unatembea hivi alafu kidogo mara ukaanza kujitizama, Mara ukapima zile hatua zako unavyokwenda vile, Mara ukavuta pochi ukahesabu nazo ukarudisha. Si kama kiburi. Kiburi ni kosa kubwa zaidi, lakini hii ujubu nayo baadaye itakuharibu, kwa sababu ukianza kujiona uko wewe mkamilifu zaidi, unapokuja kukosolewa na kurekebishwa inakuwa mgumu sana kubadilika. Yaani ujubu haina nguvu kuliko kiburi, kwa sababu kiburi ndio kilichomtoa Ibilisi katika taa ya Mwenyezi Mungu, astakbarta am kunta minal ali. Lakini alianza naye kujionaona mimi bora na mimi, hata ile ana khairu minhu ndio kule kujiona. Sasa ndio sema kuna kujiona na kuna kiburi. Sipendi kutaja majina ya watu. Kuna mtu mmoja anafanya biashara mahala fulani, lakini kaweka kibakuli cha pesa hapa, uingize wewe, halafu hichi zile anazokupa. Basi ukifika unataka kitu anakufanyia hivi. Ya hizo pesa zitie ndani ya hichi kibakuli, yani hapo okay. Anazichungulia hizo 10,000 chenji yake ngapi? Halafu za huku kishazipangusa siku nyingi, safi ndo anatoa chenji, halafu anakuwekea kwambia chukua. Sasa mtu namna hii sio kwamba ana kiburi hivyo, lakini haamini watu, sijui haamini nini, kama vile anajiona yeye peke yake ndo katakasika. Ina mashaka yake. Kwa hivyo hiyo akaambia, nahisi kidogo wewe unajisikia sana, unajiona kidogo wewe uko vizuri vizuri sana kuliko wengine. Walau anna hadha alijaba kharaja bika ila ma akrahu, na ingekuwa huko kujiona kumekutoa wewe mpaka kufika katika ninalolichukia, la raaita minni ma takrahu, na mimi kwangu ungeliona jambo litakalokukera. Huko kujiona kwako bado hakujafikia hatua ya kukera sana, lakini nakutahadharisha tu. Ukifikia nawe kujiona alafu ukafikia hatua ya kukera, na mimi nitakuonesha kitu cha kukukera. Umenifahamu? Maanake katika kutaka kuondoa kujiona lazima mtu umpeleke katika hali ya kawaida. Unaweza kwenda kumpaka mavi ya kuku, kwambia sitaki atoke isipokuwa wakati wa kusali tu basi. Kimaliza kusali na kupaka tena. Umpime huyu anaweza kukaa nayo. Kuna watu wanakaa kwenye mabanda ya kuku. Tumefahamiana? Kuna watu wanachokora makaro. Kwa hiyo unampunguza kule kujiona kwa kumwekea kitu cha kumkera. Kwa hivyo ukiendelea hivyo sana na ukavuka mipaka, nitakufanyia vya kukukera katika malezi. Nikuone utavipokea namna gani. Qala Maimun, kasema Maimun, thumma iltafata ilayya Umar, kisha Umar akanielekea mimi, waqala, akasema ya Maimun, Maimun we, inna ibn Abdul Malik qad zuyina fi aini, hakika mtoto wa Abdul Malik amepambwa kwenye macho yangu. Wa inni, na mimi attahimu nafsi, naitumu nafsi yangu, fi dhalika, katika hilo, wa akhafu an yakuna, na naogopa isije ikawa hubbi lahu, kumpenda kwangu yeye, kad ghalaba ala ilmi bi, kumenizidia kumjua yeye jinsi alivyo. Wa adrakani, Ma yudriku al-aba, kikanikuta kile kinachowapata mababa, min al-ama, katika upofu, an uyubi auladi, ya dosari za watoto wao. Yani anazungumza kwamba mimi nampenda sana mwanangu huyu, naogopa isijekuwa kumpenda sana tena ikawa sioni kasoro zake. Na ndo aghlabu watoto wanaopendwa sana na wazazi wao wanakuja kuwa matatizo baadaye, maana wanadekezwa, wanakuwa ndio maana mtoto uwe na nafasi ya kumpenda, lakini una nafasi ndogo, mtoe moyoni, usimtie sana ndani ya moyo. Ukimtia sana ndani ya moyo utamharibu au utajiumiza mwenyewe kwa vitendo vyake. Na inatokea, sisi ni binadamu sote tuna watoto, na lazima itatokea mmoja katika wao au baadhi yao utawapenda zaidi kuliko wengine, kwa sababu chungu nzima unazojua wengine zina mantiki, nyingine hazina mantiki yoyote. Pengine ulianza kumpenda zaidi mama yao alafu ndo kaanza kuwapenda zaidi wao. Huwezi kujua nini kilichojitokeza. Haya, fasir ilai, basi nenda kwake, wasbir au ghaurau, na kakipekue kina chake, kamchunguze alivyo. Sbir ghaurahu, manake kakipekue kina chake, ingia kwa ndani kabisa. Kina manake ile shimo, muingie kwa ndani kabisa moyo wake, umpekue, umtizame yuko vipi, si mtu tamaa, si mtu mwenye kujiona, si mtu hivi, si mtu, alafu niletee taarifa. Anamtuma mtu kwenda kumchunguza mwanawe. Wandhur, na tizama, hal tara fi, utaona ndani yake ma yushbihu alkibra walfakhri, kinachofanana na kiburi na fahari. Anazo tabia za kiburi na fahari, kamchunguze. Fa innahu ghulamun hadathun, kwani huyu ni kijana mpya, kijana mbichi, tunasema kwa Kiswahili kijana mbichi bado. Wala amanu alayhi shaitan, wala siamini kuwa shetani atamwacha huyu. Ujana unaweza ukamzonga na shetani anaweza akafanyaje, akamtawala au akamshawishi. Kamchunguze, sije kuwa kakaa huko karibu na mipaka, ana mambo yake anafanya, mie nisiyajue huko, japo kuwa ni mtu mwema, lakini bora kwenda kumchunguza. Qala Maimun, kaza Maimun, fashadadtu rihala, nikafunga virago, nikafunga virago, yani sasa nikaifunga safari ila Abdul Malik, kwenda kwa Abdul Malik, hata kadimtu alayhi, mpaka nikafika kwake. Fastaadhantu, niliposema nimefunga virago, Waswahili mfahamu maana yake nikaifunga safari. Kufunga virago kuna maana mbili kwenye Kiswahili: kufunga virago kuondoka, na kufunga virago kwenda safari. Kama vile mfano unaondosha ofisini, kwamba haya funga virago vyako uondoke. Kufunga virago, virago ni ile mizigo yako mwenyewe unaokwenda nayo. Funga virago uondoke, yani chukua kila ulicho chako uende zako. Na iko kufunga virago kwenda safari. Ni maneno ya kizamani haya, yameanza kupotea potea katika misamiati ya watoto wetu. Wanaandika wakati mwingine kwenye magazeti, waziri wa fedha afungishwa virago. Tumefahamiana? Waziri wa mambo ya nje afungishwa virago, manake anaambiwa aondoke, aiachie ofisi. Balozi wa Tanzania nchini nchi fulani afungishwa virago, manake kaondolewa.
Lakini haitumiki virago kwa kama mizigo haina thamani manake.
Tena yote yataingia hapo. Ukishakuwa wewe umeondolewa, hata ukiondoka na dhahabu watu watakuzomea tu. Si umeondolewa? Kwa sababu kilichokuwa kinakupa heshima si ile nafasi. Tena wewe ukiondoka na dhahabu, ukiondoka na almasi, bado utambua tukafunga virago ukaondoka. Ndio maneno ya kilugha haya. Fastaadhantu, nikaomba ruhusa, wa dakhaltu, nikaingia. Maana naye alikuwa na nyumba na ofisi. Fa idha ghulamun fi muqtabali al-umri, nikamwona kumbe ni kijana katika umri unaotangulia, yani unaosogea, ndio kwanza anakuwa kuwa, bado ana utoto utoto, ana nini eh? Tena rayanu shababi, anang'ara ujana wake, anachovaa kinampendeza, akitengeneza ndevu zinapendeza, akitengeneza nywele zinapendeza, sio tena akina sisi jua limeanza kuzama. Hata ukizitengeneza ndevu vipi, ndio yale yale, alimradi we uende nazo tu. Ukitengeneza kichwa ndio hivyo, kina mashimo madimbu ya kuweka maji ya mvua. Shakuwa mtu mzima, utavaa kofia utake usitake, unakifunika kichwa kwa sababu kikiweka wazi kitachekesha zaidi kuliko ukifunika. Ndio hivyo hivyo maisha Tumekwisha. Sasa yeye bado mbichi ujana wake, anang'ara kwenye ujana wake, chochote anachofanya kinampendeza. Ndo rayana shababi. Bahia tilati, mwangavu wa mchomozo, yani anang'ara au anameremeta akitokea mahala. Lakini jamu tawadhui, mwingi wa unyenyekevu, si mtu kwa kama inavyofikiriwa kwamba ana kiburi, japo kwa mzuri smart, lakini wakubwa zake anawaheshimu, anawaamkia, wanyonge anawasikiliza. Ni ile hali ya mtu kujipenda tu akakaa vizuri, lakini sio hali ya kudharau watu wengine. Kuwa na nguo nzuri, kuwa na gari nzuri, kuwa na nyumba nzuri, kula chakula kizuri, si lazima uwe unadharau watu. Unaweza kuwa unawaheshimu, lakini na wewe mwenyewe unajipenda tu. Kwa nini ujitie mashaka? Ule muhogo mchungu na mtamu upo kwa sababu gani? Ukimbilie magozi na pweza yupo kwa nini? Na madhali uwezo unao. Kaya anajipenda, lakini hana zile tabia mbaya kama inavyofikirika. Wakad jalasa ala hashiyati baidha, au sio? Namba 4 chini kasema alfirashu almahshu, kakalia mfarshe. Unaona nikisema Viswahili vya zamani watu wazima, vijana wote wananitazama. Uncle kakalia mfarshe. Unaona nimeutaja mfarshe, watu wananyanyua vichwa, wengine vya hawajajua mfarshe ni nini. Zamani wakitengeneza wazee wetu, anaweza kuchukua mkeka alafu akautia manyamnyamu kama haya siku hizi yanayotumika kwa ajili ya kusugulia miguu wakati unaingia kupangusia miguu. Alafu juu akachukua kitambaa cha Marekani akashonea. Ikawa chini mkeka, katikati kuna manyamnyamu ya vitambaa, alafu juu kashonea Marekani. Kwa hivyo linabonyea bonyea, unakuwa ni mkeka wa kutandika. Lakini mzee akichoka analala hapo hapo, ananyosha mgongo. Na iko mengine ikitengenezwa kwa namna bora zaidi kuliko hiyo, ni kama linakuwa kama ilizulia, lakini linakuwa zito zito, linafanya kazi ya godoro. Si godoro, lakini ni kitu cha kutandika, lakini ukilala unaweza kulalia hapo na ukajisikia kama umelala kwenye godoro. Mara nyingi ukumbini, kwenye baraza baraza vinakuwepo. Siku hizi Amar unavikumbuka vitu hivyo ushavisahau. Kwa hivyo tuseme ni tandiko, lakini si godoro, ni namna fulani, wala sio mbacha. Basi amelalia huo mfarsha, tena baidha mweupe, fauqa bisati min sha'rin, ambao umewekwa juu ya busati la nywele la manyoya ya wanyama. Yale mabusati yamesukwa kwa manyoya ya wanyama, halafu juu yake akaweka hicho kigodoro chepesi kabisa. Wazungu wanavyo vile vigodoro vyepesi wanavyosafiri navyo hao mnaona watalii. So linakuwa linakunjwa, alafu analifunga mabegani, anatembea. Ndio namna ya mfarsha ile. Lakini hao kwao ni magodoro membamba, maki yake inakuwa ndogo kwa ajili ya kupumzika tu. Ndio kitu kama hicho. Farahaba bi, akanikaribisha. Thumma qala, kisha akasema, laqad sami'tu abi yadhkuruka, hakika nimemsikia babangu akikutaja wewe, bima anta ahlu lahu, kwa jambo ambalo wewe una sifa nalo, min alkhairi, katika khairi. Anaanza yeye sasa kusema huyu mtoto kwamba karibu sana babangu, nimewahi kumsikia akikutaja kwa khairi wewe. Kwa hivyo inaonekana mnaelewana vizuri na mzee, karibu, tafadhali. Wa inni la arju an yanfa Allahu bika, na mie pia natarajia Mwenyezi Mungu ataleta manufaa makubwa kwa sababu yako wewe. Tayari vile alivyomkaribisha akampokea kwa heshima za baba yake. Na hiyo ndio moja katika adabu siku hizi tunazozipoteza sisi. Mtu anayejuana na baba yako unampa heshima ya baba, ndio tulivyolelewa sisi zamani. Rafiki wa baba yako unamchukulia naye kama baba yako. Sasa umekaa unagombana na mtu tu, pumbavu wewe nani? Ukimwona tu unakutazama tu, unanyamaza. Ami, salamu aleikum. Wa salam. Alafu unaondoka, sema huyu mtoto ana adabu, kwa sababu akiniona mimi kakumbuka kama kamuona babake, kaacha mpaka ugomvi. Siku hizi wapi bwana, napita jitu limesoma na babako, wewe unaendelea tu. Somo nini? Vibabu, okay dingi. Vurugu namna hii. Hakuna zile desturi tulikuwa nazo sisi zamani tulizozipata, zile hazipo kabisa. Maana yule anaweza kupiga mikwaju na alafu ukaenda ukasema kwa baba utachezea na mengine. Kwa hivyo heshima ile ile ya baba, waliofanya kazi na baba, waliokuwa rika la baba, wote unawapa. Tulikuwa tunakwenda kwenye heshima za marika sisi. Siku hizo zo heshima zenyewe za wazazi na watoto hazipo.
Zitakuja kaa hizi za marika.
Lakini wale wazee wenyewe waliokuwa marafiki wanawajali watoto marafiki.
Ndio, na wao kwa upande wao walikuwa wanatimiza wajibu. Siku hizi watu wote ovyo tu, tumevurugika sote, hajulikani nani shetani nani malaika, sote namna moja tu. Huo mtihani mkubwa sana, malaika na shetani kukaa kikao kimoja. Pana uamuzi hapo. Haya bwana. Faqultu lahu, nikamwambia kaifa tajidu nafsaka, unajipataje nafsi yako? Na wengine wanatumia kaifa tajiduka, lakini inaonekana katika Arabu fasaha wasemi kaifa tajiduka, kaifa tajidu nafsaka, kama alivyomwambia hapa ndio fasaha. Kaifa tajiduka ndio kile Kiswahili kibovu siku hizi, unajisikiaje? Siku moja mtu mmoja ananiambia unajisikiaje shekhe? Nikamwambia kwa masikio yangu ndio ninavyojisikia nikisema. Siku hizi kuna Kiswahili hicho, unajisikiaje? Anajisikia poa tu. Najisikia poa. Ulikuwa unaumwa? Ipoa. Au ulikuwa umechemka alafu ukapoa kidogo? Ndio vishaharibika Viswahili vyetu. Tunakwenda tu sasa hivi sukuma sukuma tu. Na mimi wakati mwingine navitumbukiza ili vijana wanisikilize. Haya bwana. Kaifa tajidu nafsaka? Unajipata vipi nafsi yako? Yaani wewe unahisi, unajihisije, ukoje hali yako? Kama vile hali yako iko vipi? Faqala, akasema bi khairin min Allah, najihisi kwa khair kutoka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wa ni'matin, na neema. Ghaira anni, kwa mimi akhsha an yakuna kad gharrani husnu dhanni walidi bi, isipokuwa mimi naogopa isije kuwa imeniadaa dhana njema ya baba yangu kwangu, wa ana lam ablugh min alfadli kulla ma yadhunnu, na mimi sijafikia ubora wote ambao baba yangu anadhani. Ni mimi na wasiwasi baba yangu anaweza kudhani mimi mtu mmoja wa kiwango cha juu sana, kumbe mimi bwana naweza kuwa sijafikia hicho kiwango, anasema yeye mwenyewe. Na yule baba akamtuma mtu kwa madhumuni hayo hayo ya kwenda kusema asije akalewa sifa. Na huyu mtoto anasema na mimi watu wasije wakampelekea babangu masifa mengi akafikiri na sifa zote, so pengine sina. No, hatari. Wa inni la akhafu, na mimi ninaogopa an yakuna hubbuhu, kuja kuwa mapenzi yake li kwangu, kad ghalabahu, yamemtawala, ala maarifati bi, kuliko anavyonijua. Ikawa ananipenda zaidi kuliko anavyonijua. Fa akuna afatan alayhi, nitakuja kuwa maafa kwake. Nikifanya jambo tena itakuwa sasa ndo haoni hasikii, ananitetea. Kwa hivyo pande zote mbili unaona kuwa watu wamekuwa makini. Sisi leo mtu baba yake awe rais, hey, awe anavotamba utafikiri yeye ndo rais mwenyewe au rais mtarajiwa. Baba yake awe mkuu wa wilaya tu, mkuu wa mkoa tu, waziri tu. Wakati mwingine yanakwenda mbali, mtu baba yake sheha tu, basi mtaani watu hawana raha na yeye kwa sababu baba yake sheha. Umeona mambo hayo? Linakuwa tatizo kubwa sana katika mambo ya utawala. Pande zote mbili zinatakiwa ziangaliwe. Ndio maana vitabu kama hivi tukivifundisha hasa kupitia vyombo vya habari ambavyo tunashukuru sana vimekuwepo hapa. Sio kwamba sisi tunapenda sana kuonekana kwenye vyombo vya habari, la hasha. Sisi tunapenda hizi elimu zitoke zifike kwa watu. Suala la kufanyiwa kazi na kutokufanyiwa kazi litakuwa haliko kwenye mikono yetu tena, kwa sababu sisi tumeitoa nini? Elimu. Kuliko kukaa mkajifungia kwenye kiota cha ndege mnafundishana. Haya, twende. Kwa hivyo akasema hivyo, faajibtu, huyu aliyekwenda kufanya upelelezi akasema nimeshangaa min itifaqima, kwa mawafikiano yao baba na mwana, kwamba baba anaogopa mwanawe asije akalewa sifa na mwana anaogopa baba yake asije akapokea sifa za uongo. Kwa hivyo imekuwa baba na mwana wamewafikiana katika mawazo yao, na yote kwa sababu nia zao zimekuwa safi muda wote. Na hata urafiki mkikaa kwa nia safi yanakuja mambo kama haya. Hata ndoa mkikaa mke na mume kwa nia safi yanakuja mambo kama haya. Lakini ikiwa kila mmoja anamtuhumu mwenzake, hamwezi kuelezeana mambo namna hii ya ukweli matupu. Thumma qultu lahu, kisha nikamwambia, a'limni min aina maishatuka, hebu nijulishe maisha yako unayapata wapi? Yani kula yako unapata vipi? Kuvaa yako unapata vipi?
Kuendesha vyombo vyako, kwa mfano kumlisha mnyama, unapata wapi chakula? Namna ya uendeshaji wa maisha yako, hebu nieleze. Faqala, akasema, min ghallati ardhin, kutokana na mapato ya ardhi, ishtaraituha, nilinunua, mimman warithaha an abi, kutoka kwa mtu ambaye ameirithi kwa baba yake. Wadafa'tu thamanaha, na mmemlipa thamani yake, min malin, kutokana na mali, la shubata fihi, haina utata. Fastaghnaitu bidhalika an fai'il muslimina, kwa hivyo nimetosheka kwa hayo kuchukua katika mapato ya Waislamu, sitaki mshahara. Mimi na shamba langu linazaa, nauza mazao, napata kila kitu, nimenunua kwa pesa yangu mwenyewe kwa mtu ambaye naye kalirithi kwa baba yake, halina utata, linaniendeshea maisha yangu, mshahara siutaki. Fail muslimina manake ngawira au mfuko wa hazina. Mimi sichukui chochote kwenye mfuko wa hazina, naendeshwa na hii mali yangu. Qultu, nikasema, fama taamuka, chakula chako kiko vipi? Faqala, sema, lailatun, kuna usiku mwingine, lahmun, nakula nyama, wa lailatun, na usiku mwingine, adasun, nakula adesi, wa zaitun, na mafuta. Adesi wanazijua zaidi watu wa jamii za Kihindi, kuna dengu na kuna nini, adesi. Sasa wengine tena mpaka tuwaletee siku moja picha ya adesi hapa tuwaoneshe adesi ni kitu gani, lakini ni jamii ya nafaka. Pepeta mtazimwaga sasa hivi hapa. Haya bwana. Kwa hivyo akasema, na wakati mwingine nakula adesi, wa laila tuna siku mwingine khallun, na kunywa siki, wa zaitun, na mafuta chukuchuku hiyo, na naramba mafuta, basi ngome imetoka. Ndo tena anasema usiku, manake yeye mchana kutwa labda akapata kitende kidogo kala ndizi nini, inapita neutral, gia zake zote natia usiku. Tumefahamiana hivi ndio walivyotupeleka. Wa fi hadha, na katika namna hii, balaghun, kifikisho, yani ndo nasogeza siku, nafika maisha yangu, balaghun, kifikisho, nasogeza siku. Fakultu, nikamwambia, afama tujibuka nafsuka, je mwenyewe hujioni kidogo, hujisikii hivi? Faqala, akasema, kad kana fiya shay'un min dhalika, kweli nilikuwa na tabia hiyo mwanzoni ya kujisikia jisikia hivi. Falamma wa'adhani abi, aliponipa mawaidha baba yangu, basara, nikanionyesha bihakikati nafsi, ukweli wa nafsi yangu, wasaghara, na kaidogosha indi kwangu, sasa najiona mtu mdogo sana. Wa hatta min qadri, akashusha cheo chake fi aini, katika mtazamo wangu, na hisi mtu wa kawaida tu, mambo ya kujiona amepungua sana kwangu. Fanafaani llahu, basi Mungu akaninufaisha, azza wa jalla, mtukufu alitukuka, bidhalika, kwa jambo hilo. Fajazahu llahu, basi Mungu amlipe miwalidin, mzazi huyu, khairan, khairi, babangu. Faqa'adtu, yule jamaa anasema nikakaa saatan, kiasi cha saa nzima, uhadithu, nazungumza naye, wastamiu bimantiqi, na nasikiliza mantiki yake au matamshi yake. Falam ara fatan, basi sijawahi kuona kijana kana ajmala wajhan, mwenye uso mzuri wa ujana, wala akmala aqlan, wala mwenye ukamilifu wa akili, wala ahsana adaban, wala mwenye adabu nzuri minu kuliko yeye, ala hadatha sinni, pamoja na udogo wa umri wake, wa qillati tajribati, na uchache wa uzoefu wake, pamoja na udogo wa umri wake na uchache wa uzoefu wake wa maisha, lakini nimemwona hivyo. Falamma kana akhiru nahari, ulipofika mwisho wa mchana, atahu ghulamun, alimjia kijana mmoja mfanyakazi, fakala, akamwambia, aslahaka Allahu qad faraghna, Mungu akufanikishe, tumemaliza ile kazi. Fasakata, akanyamaza. Fakultu, nikasema, ma hadha alladhi faraghu minhu, kazi gani hii ambayo ishamaliza? Qala, akasema, si kazi bwana, alhammam, washamaliza kukoga huko chooni. Chooni kimoja wakoge wafanya kazi kwanza, we wakishamaliza ndo nikakoge mimi. Mimi sikogi mwanzo kwa sababu mimi sivuji jasho kama wao, nakuja kukoga mwisho. Kwa hivyo wakishamaliza kufanya kazi ndo nakwenda kukoga mimi. Qultu wa kaifa, nikamwambia vipi? Qala, akasema, akhlauhu li minan nasi, weshaki wacha faragha kwa ajili yangu dhidi ya watu wote, yani kila mtu kashakoga, sasa nikakoge mimi. Faqultu Laqad kunta waqa'ta min nafsi mawqi'an adhiman, hakika ulikuwa umetokea katika nafsi yangu nafasi kubwa, nimekuona mtu wa maana sana. Hata sami'tu hadha, sasa nimesikia hili na kuona huna maana. Fadhuira, akaemewa. Wastarjaa, na akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndio starjaa chini kakwambia istarjaa, qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, namba 2 hapo. Waqala, akasema wama fi dhalika ya ammu, na kuna nini katika hilo ewe ammi? Na ammi manake mtu yote ambaye anaweza kuwa baba yako au baba yako mdogo, katika heshima unamuita nini? Yarhamuka Allah, Mungu akurehemu. Qultu alhammamu laka, nikasema kwani hicho choo chako wewe? Kwani waje wakwambia tushamaliza chako unakimiliki? Qala la, kasema hapana, si choo changu. Qultu, nikasema fama daaka ila an tukhrija minhu nnas, nini kilichokupelekea watoe watu wote kwa sababu ya kwenda wewe kukoga? Kana turidu bidhalika, kama kwamba unataka wewe kwa jambo hilo, antarfa nafsaka fawqahum, kuinyanyua nafsi yako juu yao, wantaja laha qadran, uifanyie nafsi ina cheo, ya'lu ala aqdarihim, inazidi vyeo vyao. Thumma innaka tu'dhi sahib alhamami, kisha wewe utamuudhi mtu mwenye chochoo, fi ghallati yaumi, katika mapato ya siku yake. Waturji'u man ata hamamahu khaiban, na utamrudisha aliyekuja kwenye chochoo hajaweza kwenda kukoga, kashindwa. Qala, akasema amma sahibu alhamami fa ana, sasa ninakwambia mwenye choo hicho ni mimi mwenyewe. Fa ana urdhihi, mimi ninamridhisha, wa utihi, na nampa ghallata yaumi, mapato ya siku nzima. Choo hicho si changu, lakini nakilipia siku nzima. Kama nataka 10,000 nampa 10,000 ya siku nzima. Wafanyakazi wanakoga bure, alafu na wakimaliza wao ndo nakwenda mimi. Kwa hivyo yule mwenye choo namlipa ujira wa siku kwa siku. Fa ana utihi, mimi nampa, urdhihi, namridhisha, utihi ghallata yaumi, nampa pato la siku yake nzima. Qultu hadhi nafaqatu sharafin khalataha kibrun, akasema hizi mbona ni huduma za fujo zimeingia kiburi. Wama yamnauka, nini kinachokuzuia an tadkhula alhammama, usiingie kwenye choo cha kukoga maanasi, pamoja na watu, wa anta kahadihim, nawe sawa na wao. Qala, akasema yamnauni min dhalika, kinachozuia kufanya hivyo, anna taifatan min raai nasi, wako kikundi cha watu wachungaji, watu duni, wafugaji wa wanyama, kama vile kwetu wale wavuvi wa pwani, yadkhuluna alhamama bighairi uzurin, wanaingia mle vyooni wala hawavai saruni, wao wanakoga hivi vitu. Si unajua wale watu wa pwani walivyoona nini eh? Wakati mwingine wanapiga uchi. Sasa nikiingia nao kukoga itakuwa sivyo, mimi sipendi kukaa kuangalia nyuchi za watu. Tumeelewana? Wanaingia bila saruni, wanakoga hivi hivi, hawaoni tabu. Siku moja niliwashuhudia jamaa hao wawili pwani, wamekwenda kujisaidia, wamepeana migongo tu, kila mmoja akachutama, usijainuka mpaka mmalize, usijainuka mpaka mmalize. Wamepeana migongo jamaa, mzungu wanne, mmoja huku mmoja huku, wanajisaidia, halafu asiinuke mwenziwe mpaka amalize mwenzake. Wako watu na tabia hizo, siku hizi zimepungua sana. Sasa hii habari ya kuingia alafu nyote mkawa mnatikisa mguu wa tatu chini, haga haga haga, mambo gani haya? Fa akrahu ru'yata auratin, basi mimi nachukia kuona nyuchi zao, sitaki kuona nao wakiwa uchi. Lakini wa akrahu, na nachukia an ujbirahum ala wad'i al-uzuri, kuwalazimisha kwamba lazima wavae nguo. Tutagombana kwa sababu wao desturi zao, lakini na mimi sikubaliana nao. Fayakhudhu dhalika ala nahu iqtidaru minni alaihim, watakuja kulichukua hilo ni kwamba mimi nimetumia nguvu juu yao, bisultani, kwa mamlaka nilionayo, alladhi ambayo asalullah, na muomba Mungu an yukhallisana minhu, tumalizane nayo, kafafan, kwa kutosheka, la alaina wala lana, isiwe hatuna hasara sisi, si wenye hasara wala wenye faida, kila kitu kibaki kama kilivyo. Faidhni, basi nipe mawaidha, rahimakallahu, idhatan, mawaidha yote antafiu biha, nitakayonufaika nayo. Kama unaona hapa nakosea, basi niongoze, nifanye vipi? Niingie nao kukoga wakiwa wako uchi, au niwasubiri wamalize halafu niingie mimi? Waj'al li makhraja min hadha al-amri, na unijalie mie njia katika tatizo hili. Faqultu, nikamwambia Intazir hatta yakhruja an-nasu min al-hammami, wasubiri watu mpaka wote watoke vyooni, lailan usiku, wayaudu ila buyutim, wende majumbani mwao, thumma dkhulu, kisha ingia. Qala la jarama, akaambia hapana shaka, na ndio hili ndio lifanya kwa sasa wameniambia tumemaliza. Kwa hivyo akakubaliana naye kwamba njia ndio hiyo ya kusubiri wahuni wote wamalize mambo yao, halafu ndio ufanyeje, uingie wewe mwenye ustaarabu wako, vinginevyo mtagombana tu. La adkhuluhu naharan abadan ba'da al-yawm, basi haya sitaingia choo hicho mchana milele baada ya leo. Walau la shiddatu bardi hadhihi albiladi, na isingekuwa shida ya baridi ya miji hii, ma dakhaltu abadan, nisingeingia kabisa. Lakini sasa nayo baridi imezidi mno. Wa atraqa laylan kaannama wa atraqa qalilan, akainamisha kichwa kidogo, kaannama yufakiru fi amrin, kama kwamba anafikiria jambo. Thumma rafa rasahu ilayya, kisha akanyanyua kichwa chake kwangu, waqala, akasema aqsamtu alayka, na kuwa pia kwa Mungu, la tatuyanna hadha alkhabara, utaificha habari hii an abi, usimwambie babangu. Fa inni, kwani mimi akrahu an, nachukia kwamba an yadhalla sakhitan alayya, akaendelea kunikasirikia. Haya mambo mengine usimwambie baba, atakasirika, ataona najitesa na nini na ghasia, usimweleze. Atakuja kuniletea mapesa chungu nzima hapa, tengeneza choo chako, fanya hivi Kwa hivyo usimwambie. Wa inni la akhsha an yahula alajalu duna ridha minhu, na mimi naogopa isije kafikia muda wa kufa alafu nisipate radhi kutoka kwa babangu. Yaani babangu anaweza kafa nisipate radhi, au naweza nikafa mimi vile vile bila kupata radhi za baba. Qala Maimun, Maimun anasema faradtu inda dhalika an asbira aqlahu, ilipofikia hapo sasa nikataka kumchunguza, kumpima akili yake. Hapa nishampima tabia, sasa nataka kumpima akili. Faqultu, nikamwambia in saalani amirul mu'minina, ikiwa ataniuliza huyu baba yako ndo amirul mu'minina, hal raaitu minka shay'an, je nimeona kitu kwako? Fa hal tardha li an akdhiba alai, utaniruhusu nimdanganye nisimwambie yote ndio yaona kwako? Qala la, akasema hapana, maadha Allah, najikinga kwa Mungu. Lakin qul lahu, lakini mwambie raaitu minhu shay'an fawa'adtuhu, nimekota kitu kwake nikampa mawaidha, wakabartuhu fi aini, na nikalikuza kwenye jicho lake. Fasara ila rujui anhu, akafanya haraka kuliacha. Fa inna abi la yasaluka an kashfi ma lam tudhiru lahu, kwa sababu bangu tabia yake hatokuuliza kumuelezea jambo ambalo wewe huwezi kumdhihirishia. Unavyomwambia ndo atakavyokuhoji. Kwa hivyo usifike ukamwanzia zimaudhui, nyamaza kimya, wewe sema yale mambo ya msingi tu. Sasa ukianza tena wao analala kwenye mfarshe, sijui anafanya hivi anafanya hivi, mpaka akuulize yeye. Usijitie kiherehere cha kumwambia jambo, kwa sababu tabia ya babangu kama jambo hana taarifa nalo halihoji. Sasa usende wewe tena kueleza mambo yote. Hapa unanijia mfano mmoja. Ikiwa nyinyi watu wazima, baba na mama, mmeozesha binti yenu kwa mtu mwingine, basi akenda baba kutembea, anaoyakuta si aghlab kuja kumwambia mkewe, atatazama yale ya jumla tu kwamba wanaishi vizuri, wanaelewana basi. Lakini akenda mama, ataanza lione hilo jiko, mnapikia sufuria gani? Au bado mko kwenye vyungu? Unaona bwana, atakagua jiko, atakagua choo, atakagua chumba. Mapazia haya yanakaa muda gani bila kubadilishwa? Tena akirudi story yote, si akina mama wote, lakini nasema wengi, story yote tutakuwa yule mtoto tumemwozesha tumemtupa kule, anakula maharage mpaka anakuwa anaua mbu yeye usiku. Itakuwa maneno habari, si kama unalijua hili ulijui. Mara nyingi linajitokeza hivyo. Baba hadadisi sana juu ya maisha wanavyoishi watu, anaangalia ule ujumbe wa maelewano. Wakishakuwa wanaelewana basi. Lakini mama wengi wana tabia ya kwenda akadadisi vipengele kimoja kimoja vidogo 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 vidogo. Nikakunulia dhahabu nyingine baada ya zile za harusi. Ah, ndo hizi hizi mama. Mumebakhili basi huyu na mambo kama simu lako ndo lile lile la mshindi matatizo.
Iko hivyo ndo mara nyingi, na ukimkuta baba ana hayo ujue ana elementi za kike. Ukimwona baba naye anakwenda kidadisi dadisi, anaanza kuhesabu chupi kwenye kabati, ujue ana matatizo. Huyo kapigwa ndumba. Kwa hivyo haya yote anakwenda nayo na kutuambia. He, hatari bwana. Lianna Allah jalla wa azza, kwa sababu Mwenyezi Mungu tukufu alitukuka, kad aadhahu, amemkinga baba yangu min albahthi amma statara, kutafiti vitu ambavyo vimestirika. Qala Maimun, falam ara walidan qattu, sijawahi kuona mzazi hata siku moja, wala waladan, wala mtoto, mithlahuma, mfano wao, yarhamuhumullah, Mungu awarehemu wote wawili. Kila mmoja kaisoma tabia ya mwenzake. Baba anajua tabia ya mwanawe na mtoto anajua tabia ya baba yake, na kwa hivyo wanakwenda kila mmoja kwa tahadhari wasisababishe migongano. Jambo gumu sana hili kupatikana katika maisha ya binadamu. Radhiallahu an khamis al-khulafai rashidina, amuye radhi, yani ampe radhi Mwenyezi Mungu watano katika makhalifa walioongoka, Umar bin Abdul Aziz wa ardahu, ambaye huyu wanazuoni wa historia wanamuingiza katika makhalifa, sio kwa sababu ya namna alivyopata cheo, kwa sababu ya namna alivyoishi. Wanasema Abubakar, Umar, Uthman, Ali na Umar bin Abdul. Baadhi ya watu katika historia wanamtia kuwa ni khamis khulafai rashidina kwa mtindo wa maisha alioishi, ingawa historia imeweka mbali mbali wale makhalifa wanne na yeye, lakini jinsi alivyoishi huyu ameishi maisha yanayofanana zaidi na makhalifa wale wa Mtume sallallahu alayhi. Wanadhara dharihahu, na aling'arishe kaburi lake, wa dhariha ibnihi, na kaburi la mwanawe, wa filzati, na kinyama au kinofu kabidii cha ini lake Abdul Malik, ambaye ndio yule Abdul Malik. Wa salamun alayhima, na amani iwe juu yao, yauma lahiqa birrafiqil ala, siku walipoungana na rafiki wa juu, yani siku walipokufa. Wa salamun alayhima, na amani iwe juu yao, yauma yubathani, siku watakapofufuliwa, ma'al akhyari labrari, pamoja na watu wa kheri waliowema. Hivi ndivyo anavyomaliza mwandishi wa kitabu hiki habari za Umar bin Abdul Aziz na mwanawe Abdul Malik. Tuna muda gani mpaka adhana? Basi darasa ijayo tuje tuanze Al-Hasanu Al-Basri. Sisi tujiandae insha Allah taala na salati lishai kwa dakika hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.